Ni mtu mwenye ako na akili timamu sana, na ukicompare, if you can compare and we contrast Mudavadi, Wetangula, hata Oparanya, hata Atwoli in Luhyaland, Mulembe Nation, Natembeya ako na akili kuliko hao watu wote. Wajua, unaweza kuwa na watoto tano kwa nyumba, unapatia bibi yako mimba, ukienda kuzaa na box mwenye hana akili. Mimba ya pili sufuria, mimba ingine jerrycan, ingine super drum, ingine mwiko, alafu mtoto wa mwisho peke yake ndiye anakuwa na akili ya kuzaliwa. So nikiangalia Natembeya vizuri sana, not yet time for him to be the president of this country. Wacha aende 10 bila break kama governor. Next time sasa jipange kukuwa president of this country. Because ile akili yako naye inaweza kuwa hii nchi. Na hata kama Ruto singesema Ruto ni 10 bila break, angewacha hiyo maneno, tungesema Natembeya kuwa president of this country, Kalonzo akuwe deputy wake. Because ukiangalia akili ya Natembeya na Kalonzo, mali akili ya Kalonzo imefikia, ya Natembeya inaanzia hapo kwenda juu. Hata Luhyaland yote ukiangalia Wetangula, ukiangalia Mudavadi, ukiangalia Oparanya, ukiangalia Atwoli, mali akili zao zimefikia, Natembeya inaanzia na hapo. So this time I want to inform Natembeya, tulia, ongoje kwanza uende 10 bila break kama governor, but now you are the kingpin. You are the kingpin of Luhyaland. Mtu akitaka kuongea na Luhya anakuja kwako kwanza. The reason why I'm saying Natembeya ameshinda hata Kalonzo na akili. Yaani hata Mlolongo hapa weka Natembeya na meeting na Kalonzo akuwe na yake the other side. Utaona mali Natembeya yako ndio watu wamejaa sana kuliko Kalonzo. So Natembeya tulie kwanza, aende 10 bila break kama governor. The next time sasa a declare anataka kusimama president, atapata kura yote, lakini atafute running mate mwenye ako na akili ya kuzaliwa, sio box ama jerrycan. Thank you. God bless you abundantly.
Sawa, mheshimiwa.